Siku ya Wanawake Duniani ni siku ambayo kila mwaka inaadhimishwa kimataifa na kitaifa kwa ajili ya mambo mbalimbali ya kuhusu wanawake, na ni tarehe 8 ya kila mwezi wa tatu.
Women's Day is very important for me as a young woman, and not only just for me, but for the whole society.
Na pia naichukulia ni siku ambayo jamii pia inaweza ikapima kwamba ni kwa kiasi gani imeweza kutekeleza na kutambua umuhimu wa mwanamke katika jamii.
Historically, women have been, sort of persecuted. I think it's important to have a day that we can commemorate and we can elevate the importance of a woman.
Wanawake wanaweza kufanya kazi kwenye corporate world na tumeona wakiwa wanafanya, na mfano mzuri ni at Vodacom. We have so many women ambao wako kwenye top levels.
We have Eric Rwakatare, tunaye Roslyn, tunaye Peres, Nina. So na ukiangalia panel ya chiefs, I think it's almost half-half by now.
Katika kila eneo ambalo ukijaribu kumshirikisha mwanamke, ukimpa nafasi, wana namna ya mawazo fulani ya maendeleo na mwendelezo fulani kwenye ngazi mbalimbali za jamii, kuanzia familia, mkoa mpaka taifa.
Kinachohitajika zaidi ni kuendelea tu kuonyesha kwamba ili wanaume waweze kuelewa kwamba umuhimu wetu zaidi na waweze kutambua kwamba tunaweza kupata nafasi na kufanya mambo makubwa na mazuri.
Mimi ninaweza nikashirikia siku hiyo kwa kuhakikisha familia yangu, mke wangu na wazazi wangu siku hiyo watakuwa wamepumzika na hawatakuwa na shughuli yoyote ya kufanya zaidi ya kula na kunywa.
First of all, nitapenda kuongea na mama yangu tu, cha kwanza. Kingine nitapenda kwenda dinner with my girls, have fun.
Unakuta you celebrate a Women's Day every day as for me. But you just want that special treatment.
I wouldn't really do much. Definitely I'll give them a call, I'll have a chat with them. I'll make them feel that I understand their presence and the impact that they're adding in my life.
My all-time anthem will be, women are life givers. We can find something which has nothing and we can bring life out of it.
I pledge for parity.
Fursa na usawa kwa wote.
I pledge for parity.
Fursa na usawa kwa wote.
I pledge for parity.
Fursa na usawa kwa wote.
I pledge for parity.
Fursa na usawa kwa wote.